Alishakusanua kwamba tuko kwenye tour bus tukielekea zetu Arusha. Sema hapa niko na moja kati ya washikaji wa OMG na kuna stories nyingi sana kuhusiana na OMG. Mimi nilikuwa natamani kuzipiga, sema nakosa time. I guess nitakuwa napata majibu yake kutoka kwa CONBOI. Inakuwaje mzee? Kama kaa.
Shwari, mambo vipi? Kama kawaida.
Sema ukali ni kwamba mwanangu anakula sana vitabu, think big.
Yeah, kidogo si unajua. Sometime napenda kusoma vitabu, yeah.
Nini kinakuvutia sana? Sio kitu Watanzania wengi tunacho.
Ah, unajua kusoma kitabu, yani kusoma sana sio vitabu tu, kusoma sana na kugundua vitu vingi ni njia moja ambayo ni nzuri na hisi watu wengi wanafahamu. Sema kuwa na mwamko tu wa kusoma vitabu na kuwa na time, kujipa hiyo time, kudedicate kusoma, sio kitu rahisi sana kusoma. Yeah.
Pengine ndo sababu kwenye ngoma zako unaweka sana Unyamwezi, Kiingereza kingi kinatoka humu eh?
Yeah, naweza kusema hivyo. Na unajua nafanya mziki kutokana na kile ambacho nimekuwa inspired nacho na kitu ambacho na uelewa nacho mimi. Kwa hiyo vile ninavyofanya ndo mimi halisi, yani CONBOI, that's CONBOI Kanobino.
First time kibongobongo bwana tulimuona Chidi Benz. Alafu watu wakamtolea sana shit. Then Diamond mwezi wa Ramadhani akabadilika kidogo. Hii ni third time naona mtoto kiume anakula zake kipini hapa. Kinaitwa kipini eh? Kipini chake hapa. Wewe kwako haujakutana na negative comments?
Hapana, pengine labda ninavyojiweka, kwa sababu mi I respect everybody na nina heshima kwa watu. This is hivi the way I look, ni mimi tu ninavyopenda kuonekana, umeshaona. Sidhani kama ina maana yoyote mbaya, kwa sababu kama umeshaona watu, baadhi ya watu wanavaa vipini, manake sio mbaya, na mtu anaweza akafanya kama akiwa inaona kwake haimuharibii, na kama kwao yani wako vizuri, wanaelewa everything. Sami upande wangu mimi this the way I want to look, yani mimi ndo ninavyopenda kuonekana. CONBOI ndo anaonekana hivi yani. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti na mimi ninavyoonekana na kitu ninachokifanya au heshima nilokuwepo nayo kwa jamii, sidhani kama inaingiliana na the way I look.
Nice. Mchongo ni kwamba nilipigaga story na management yenu ya kwanza. Na jamaa akaniambia, da, unajua Danzo, usione switcher mimi siwafanyii video washikaji OMG. Rudishi ule mtonyo ambao mimi nauhitaji. Baada ya hapo nikaona kama OMG mmeamua kuscoot hivi kila mtu apige solo na nini. Baada ya kugundua kwamba ni kweli investment kama ambayo tunaweka kama kundi hairudishi pesa ama nini.
That was all past au vipi, vitu ambavyo vilishapita, na sina Quick hatukuwa na ubaya wowote, na bado tunaendelea kufanya kazi kama as a brother Quick Rocka, tutaendelea kufanya naye kazi. Umeona, na hisi muda uliisha wa mikataba, na sisi tulikuwa free kufungua ubongo wetu na kuweza kupursue njia ambazo tunahisi ni sawa au ni sahihi kwetu. Ndio maana unaona baada ya kumaliza mkataba kila mmoja alitafuta njia yake ambayo alihisi yeye inamfaa.
Kauli ya kwamba OMG imeshakufa huwa unaijibuje?
That's ignorant. Mtu akisema kwamba OMG imekufa, he's ignorant. Oh, she's ignorant. Kwa sababu hakuna kitu kinachoonyesha OMG imekufa.
Labda tuone ngoma nyingi kama before.
Yes, obviously. We still working as a team, as a solo member pia tunafanya kazi. Kwa hiyo watu expect vitu vingi kutoka kwa each member wa OMG na OMG as well.
Sema kuna story moja nilipataga zamani sana mwanangu, ila sikupataga nafasi ya kupata ukweli wa hiyo story. Mlitoaga remix ya ngoma ya Hallelujah ya Diamond. Alafu nikasikia mkapigwa ndani kwanza, mkakamatwa, mkaingizwa ndani jela, sijui ikawa hivi ikawa vile. Hizi stories zilikuwa zina ukweli kiasi gani?
Hiyo haikuwa ya ukweli kwa sababu hatukuwekwa ndani kwa sababu ya story ya Hallelujah, kwa sababu tulikuwa tumepata ruhusa na tukaiachia kwa vitu vyote vilifanyika, sababu wimbo ulikuwa hati miliki ilikuwa yetu sisi, kama tulirudia tuli appreciate the track, that's why we tuka redo hiyo track au vipi, na tukapata permission kutoka kwenye uongozi. So yeah, we did it. Hiyo kuwekwa ndani hatukuwahi kuwekwa kwa sababu Hatukuwa kwa sababu ya ngoma.
Ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa gani?
Hatukuwahi kukaa ndani.
Ah, kone.
Yeah, hatukuwahi.
Haikuwa kabisa.
Haikuwa kabisa.
Kwa ilikuwa stories za mtandaoni labda kutaka kuwaharibia. Sema ulikutana nazo.
Hey, as a person nakutana nazo kwa sababu tunaishi katika jamii hii hapa ya Kitanzania na mtaa kabisa, tunatoka mtaani. Kwa hiyo hivyo vitu vya kwenda polisi kwa mambo ya hapa na pale tunakutana nayo tu. Hata ukiwa unaendesha gari sometime naweza ukakosea alafu ukaenda polisi pia. Yeah.
Nice, kubwa sana. So tumeshaona kama Lunya hivi ameamua kumove hivi kwa ukubwa sana hivi. CONBOI sio sana kama ambavyo watu wanataka. Labda mashabiki wako wanatamani sana kuona unatuletea back to back maybe, au unafanya project ambazo zinaenda so far. What's the plan sasa hivi?
Okay. Kwanza shout out to my homie Young Lunya, anakimbiza sana, anawakimbiza sana au vipi? Ana represent vizuri OMG na Rooftop as well au vipi? Anafanya vizuri. Mimi hapa nilikuwa sijatoa kazi, that's why watu wakawa hawanioni. Nilikuwa sina kazi and this time na I feel like it's my time. You feel me? Kwa hiyo I got this project inatoka inaitwa Above Average very soon this month inatoka au vipi? Exclusive. Right after nimetoka kwenye show ya yule boy ya Country Boy na release one of the joint ambayo nimefanya kwenye track hii, kwenye project yangu ya Above Average. So get very ready au vipi kwa ajili ya CONBOI. Yeah, vibe.
Unaamini kwamba kweli Young Lunya ndo the best rapper kuliko Country Boy?
Mi siamini ukisema Young Lunya ni best rapper kuliko, I mean,
I mean kuliko Young Killer, unaona sasa? Kuliko Young Killer.
okay, mi nitasema hivi, Young Lunya he's the best kwenye level yake, yeye ni mkali sana. Period.
Sio kumfananisha na mtu.
Mi siamini katika hivyo, siamini katika kufananisha watu na watu. Naamini Lunya anaweza kuwa mkubwa zaidi na ubongo wake unavyompelekea ukubwa wake anaotaka kuwepo nao.
Yeye mwenyewe kwenye ile kujifananisha na nini? Wewe kama hivyo hauamini, yeye kujifananisha ile ulikutana nayo unaipokeaje?
Mi siamini kama Lunya anajifananisha na watu.
No, man, best young rapper hata kama utaki, Young Killer pia ni rapper fulani na umakiro safi.
Unajua rap is all about the way you express yourself na the way unavokuwa aggressive kuitaka hiyo nafasi. Mtu amdisi mtu kwenye mistari, lakini anakuwa anaiwania ile nafasi ya kuwa bora katika rap. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Lunya anachojaribu kufanya ni kujaribu kuonyesha he's the best kwenye njia zake kwenye rap, sio better than anyone else. Nah, it doesn't go like that. Lunya ni mkali kwa njia zake, ndio maana anachana mistari yake kwamba mi noma better than anyone cause he feel that way. Me too, if you listen to my raps unaweza ukapata hiyo picture. Umeelewa kwamba I feel like niko mwenyewe kwenye zone, you feel me? Mimi najiona kama niko mwenyewe katika uwanja wangu cause I believe myself na uwanja ninauona mimi. I see myself like nobody else can see that. Hakuna mtu mwingine anaweza kuona mimi nachokiona. Kwa hiyo ndio maana Lunya anajiexpress hivyo na any rapper ana express hivyo. Marapa wote ukiwasikia wanajiexpress hivyo. Hakuna tatizo kwenye hilo. Watu wasifananishe fananishe watu, waangalie uwezo na wa groom hao watu, kwa sababu wote ni Watanzania na wote ni gift ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu, zitatusaidia mbeleni international wise, believe me.
Bad sana. Chochote ambacho unatamani tumalizie.
We gonna kill this shit. Au vipi yule boy album Arusha, we coming. Believe that. OMG, CONBOI, Cannabino, we in the house.
Kubwa sana bwana. Haya, sisi tunaendelea kusafiri. Sijui hapa tumefika wapi, lakini tutaendelea kukupa update kila tunachokifanya. Nisikilize mimi. Wewe kuwa karibu na sisi tu kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, SamMisago, Twitter SamMisago TV. Chekiana na sisi kupitia YouTube SamMisago. Update zote. Oh, wewe nisikilize mimi. Update zote zinadondoka mule. Mimi naitwa Danzo, behind the camera anaitwa Philbert Kaeta. See ya.
Hata malaika watatawala nyumba, hata shetani hawezi ingia, ataonekana mchumba. Na muomba Mungu kukikucha, asitutenganishe kwenye future. Usone watu wana furaha walishomizwa, wengine wakakata tamaa wakajining'iniza. Niko gizani, wewe ndo nuru, nikupende mama na wapige Nikichelewa kwanga bora nirudi mapema. Niko gizani, wewe ndo nuru, mama wewe ndo unanifaa asubuhi na mchana mpaka usingizi. Sijabadilika tabia zile.
We coming, yo, A-Town, A-Town City. You already know. SammiSago TV and everybody.